Tuna baba mwingine wa kumlinganisha na wewe. Tumekuona Jehova, tunauona mkono wako. Atakufa huyu ataishi. Kotara baba renarabakasa irandara mama rondore korobo seremekereba irandara barobo isakara mama serebekerima isarababa baba ribakatama.
Jesus.
Kwa jina la Yesu nafungua tumbo la uzazi la mwanamke huyu, kila Yordani kwenye maisha yake, toa njia, toa njia haraka, toa njia haraka. Nafungua tumbo hili kwa jina la Yesu. Pokea watoto, pokea watoto, pokea watoto, pokea kwa jina la Yesu. Nafungua hii tumbo, nafungua hii tumbo, pokea, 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 pokea haraka, pokea. Kila Yordani, toa njia, toa njia, toa njia, toa njia, toa njia ya uzazi, toa njia, toa njia ya uzazi, toa njia, toa njia, toa njia, toa njia, toa njia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka watoto juu ya mwanamke huyu, wa kike na wa kiume. Kila Yordani shika moto, nenda haraka, nenda kwa aliyekutuma, nenda, nenda haraka, mwachie haraka, nenda kwa jina la Yesu. Ewe Jordani uliyezuia watoto kwa mwanamke huyu, haya, toa njia haraka, shika moto, nenda, nenda kwa aliyekutuma, nenda haraka, mwachie haraka, nenda, nenda haraka kwa jina la Yesu. Natangaza uzao kwenye tumbo hili, natangaza watoto, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Remako la moko sokota Rebeka tama sokota ba lebakosaka. Pokea watoto, pokea watoto, pokea watoto, pokea watoto, pokea watoto, pokea, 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 pokea. Jordan, toa njia, toa njia, toa njia, gawanyika haraka, nenda, mwachie kazae, nenda haraka, nenda haraka, mwachie kazae, nenda haraka, toka kwa jina la Yesu. Pokea watoto kwa jina la Yesu, imetendeka. Irabakataramu sikarabababa irandarabobobobo sakaramamama irenderenderaboko zeniribikatarabaka. Wale ambao wanahitaji kazi, kazi. Kuna watu wameachishwa kazi, kuna watu wamefukuzwa kazi. Pita mbele haraka.
Pokea muujiza wa kazi, pokea neema katika jina la Yesu. Kila kilichokufunga kinakuachia, kinakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Toka nguvu za kizuizi. Iko neema, iko neema katika jina la Yesu. Natangaza neema, neema, neema ya kazi kwa familia, neema ya kazi kwa nyumba hii. Naachilia neema, neema ya kazi. Pokea huo muujiza, pokea hiyo neema. Kilichokufunga kinakuachia, toka kila kifungo ili usipate ajira. Leo kinakuachia, leo kinakuachia. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Nguvu za giza, toka, toka, toka katika jina la Yesu. Pokea kazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia leo pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, neema ya kazi. Yes.
Ewe jini baba, nenda, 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 haya, nenda, nenda ulikotoka, nenda kwa aliyekutuma, nenda jina la Yesu.
Toka lakata. Yada kete ya baba. Karabo sekete. Makata ya baba. Jesus. Kwa jina la Yesu. Achia. Toka. Achia. Toka kwa jina la Yesu.
Pokea kazi nzuri kwa jina la Yesu Kristo, imetendeka.
Yes.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Hakamata ya.
Haleluya Bwana, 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 haleluya Bwana. Mabinti ambao mnahitaji kuolewa, pita mbele kwa haraka. Haleluya Bwana, haleluya Bwana.
Oh, haleluya Bwana, haleluya Bwana. Oh, haleluya Bwana,
Bwana, unaweza, Bwana, unaweza, Bwana, unatenda, Bwana, unatenda, Bwana, unajibu, Bwana, unajibu, unajibu, Bwana, mwenye nguvu, Bwana, Bwana, wasikia Bwana, twakupenda Bwana, twakupenda Bwana, twakupenda Bwana, twakuya Bwana, haleluya,
Shakata shakata baba. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Toka, toka. Mwachie. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia, achia. Funguka, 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 funguka. Toka, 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 toka. Funguka, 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 funguka pepo, funguka pepo, funguka pepo. Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunabomoa. Toka, toka we pepo. Mwachie binti huyu, mwachie. Toka kwa jina la Yesu. Shaka bobobobo. Toka kwa jina la Yesu. Toka, funguka.
Nataka niombe na wale single mothers, pita mbele tuombe pamoja. Wewe ambaye labda ulikosana na mwenzako mkachana naye au alifariki, pita mbele tuombe.
Rabakashi. Rabakashi. Sante.
Uliachana na mwenzako au alifariki, pita mbele tuombe.
Sante. Sante. Sante.
Una nguvu Bwana, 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 una nguvu Bwana,
Fungua maisha yao. Fungua kwa jina la Yesu.
Bwana unagusa, Bwana unagusa, Bwana unagusa, Bwana
Fungua, fungua kwa jina la Yesu. Gusa kila mmoja. Gusa single mother. Gusa Bwana. Kumbuka vizazi vyao. Kumbuka Yesu. Kumbuka maisha yao. Kumbuka Bwana.
Bwana unagusa, Bwana
Wakumbuke Bwana. Kumbuka Bwana. Maana wewe ni mume wa wajane. Wakumbuke Bwana.
Bwana unagusa, Bwana
Kumbuka kila mmoja. Kumbuka kila mmoja. Single mother kwa
Twakuinua Bwana, twakuinua Bwana.
Nataka niombe na wanandoa. Wale ambao wanandoa tuombe pamoja. Tuombe pamoja. Wale ambao wanandoa pita mbele tuombe pamoja.
shaka. Bomoka.
Achia haraka.
Yes.
Achia haraka.
Achia.
Achia haraka.
Achia.
Achia haraka.
Toka.
Achia haraka.
Toka.
Achia haraka.
Achia.
Nenda kwa moto.
Oh, toka kwa jina la Yesu.
Nenda haraka. Achia.
Achia kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia. Achia maisha yao. Achia. Achia vizuizi vyote. Tunabomoa kwa jina la Yesu kwenye ndoa zao. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia. Achia ndoa zao. Achia ndoa zao. Wewe shetani, bomoka. Bomoka. Achia ndoa zao, achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia ndoa zao kwa jina la Yesu. Wewe shetani, achia. Tunakuamuru achia ndoa zao. Ndoa zao. Achia ndoa zao. Maana ndoa ni paradiso. Ndoa ni paradiso. Achia ndoa zao. Achia, achia ndoa zao. Achia ndoa zao. Achia ndoa zao. Maana ndoa ni paradiso. Ndoa ni serikali ya Bwana. Achia, achia ndoa zao. Achia ndoa zao. Achia ndoa zao. Tunabomoa kila ndoa ambayo inawapingamiza. Tunabomoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Shakata baba baba. Kila vipingamizi tunavibomoa, tunaviondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana akaniambia watu wangu wanapaswa kuvuka. Kuvuka Jordan. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jordan ni mto, na mto ni ghala la maji, au unaweza kusema ni mahali ambapo maji mengi yanapatikana.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Mto unaweza ukatenganisha eneo na eneo. Ukitaka uende sehemu fulani, kwamba vuka mto fulani, vuka mto fulani, ng'ambo ya pili ndio kijiji, ng'ambo ya pili ndio mji, ng'ambo ya pili ni nchi fulani. Kwa hiyo mto pia ni mpaka wa eneo, na chanzo cha mito ni Mungu mwenyewe. Wakati anaumba ulimwengu ndiye aliyetengeneza maji, bahari, nchi kavu, mwanga, giza, vyote vyote Bwana alivitamka kwa neno lake. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mambo yanayopatikana mtoni. Mtoni wakati mwingine kuna wakati mto unafurika, maji yanakuwa mengi, lakini wakati wa kiangazi mto hupungua maji.
Ndiyo.
Mtoni kuna uchafu mwingi, kuna viumbe viko hai, kuna vingine vimekufa lakini viko ndani ya mto. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tumesikia watu wengi akisema mtoto kasombwa na mto, mvua imenyesha, maji yakawa mengi, mtoto akachukuliwa na mto, amesombwa, amekufa. Dar es Salaam tumeshuhudia mafuriko, wakati mwingine vitu huchukuliwa, vyombo huchukuliwa na maji na kupelekwa mbali. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mto pia unaweza ukaleta madhara madogo wakati wa kiangazi, maji si mengi, lakini pia mto unaweza ukaleta madhara makubwa kama ukiwa umejaa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini pia kwenye mito ni mazingira mazuri ya watu ambao wanatumia nguvu za giza, wanapenda kwenda mtoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kwenye vijiji ambavyo mimi nimetoka, wazee wale wa miji wakitaka kufanya mambo ya kishirikina wanaenda mtoni, wanakutana kule, wanafanya mambo ya kishirikina.
Ndiyo.
Mungu atuhurumie sana.
Yes.
Kwa hivyo mahali penye mto ni mahali pa kuwa mwangalifu sana, kuwa mwangalifu na kuwa makini, kwa sababu chochote chaweza kutokea mtoni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini pia kuna kanuni za kuvuka mto.
Yes.
Yaani ukivuka mto manake unaenda ng'ambo nyingine.
Ndiyo.
Manake ulikuwa upande A unakwenda upande B.
Yes.
Hasa namna ya kuvuka, lazima uwe na vifaa vya kuvukia.
Ndiyo.
Huwezi ukavuka mto ukatembea juu ya maji na daladala na bajaji na V8. Hapana, kuna vifaa maalum vya kuvukia mto. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Wengine hutumia boti za kisasa, wengine hutumia boti za kienyeji, lakini lazima uwe na vifaa maalum vya kuvuka mto. Hasa unapovuka mto au ng'ambo ya pili kiroho, manake ule mto ni kizuizi. Kwa lazima uone tatizo.
Yes.
Halafu ukishaona tatizo ulikatae.
Ndiyo. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama hujaona tatizo, utaendelea kukaa ng'ambo ya mto, utaendelea kukaa pembeni ya muujiza wako. Lakini kitendo cha kuona tatizo, kitendo cha kuona kizuizi, halafu ukaamua maamuzi ya kukataa kizuizi, wewe unavuka ng'ambo ya pili kwa ushindi mkubwa. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Lakini pia katika kuvuka ulimwengu wa roho, lazima ujue kwamba wewe kama wewe huwezi kuvuka bila Bwana kukuvusha.
Yes.
Lazima uvuke na Bwana.
Ndiyo.
Ukivuka na Bwana hauzami.
Yes.
Ukivuka na Bwana hakuna madhara.
Ndiyo.
Ukivuka na Bwana umeshinda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini utashindaje ukivuka na Bwana? Lazima ujue kumsikia Mungu.
Ndiyo.
Kuna makasia ya kiroho, kuna maboti ya kiroho.
Yes. Ndiyo.
Kama umsikii Mungu huwezi kujua hili ni kasia, hili ni boti.
Ndiyo.
Huyu ni mtu ananibeba kunivusha. Watu hubebwa, huvushwa ng'ambo ya pili ya mto na watu wenye uzoefu wa maji.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama hauna uzoefu unazama, unakwenda. Kwa hiyo unapovuka, kwanza msikie Mungu amesemaje.
Yes, amen.
Pili, utumie ni wakati wa kuvuka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mara nyingi Mungu anatumia kile ambacho unacho kutatua tatizo ambalo liko mbele yako.
Yes.
Unaweza ukawa na kitu wewe unakidharau, haukithamini, lakini kitu hicho hicho nataka nikwambie, katika udogo wake Mungu anaweza kukitumia kikawa ni silaha ya kuvuka ng'ambo ya pili. Mwambie mwenzako, una nini mkononi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hasa kumsikia Mungu ni kitu kingine, halafu kutii ile sauti ni kitu kingine.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Ninavuka, nitakiwa nimsikie Mungu. Mungu nimemsikia. Je, nitatii alichoniambia? Kwa hiyo hapo kuna kutii na kuna kusikia. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Hasa unapokuwa umesikia na kutii, ni lazima utavuka ng'ambo ya pili. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Kwa nini watu hushindwa kuvuka ng'ambo ya pili? Mtu ana cheo kile kile, mtu ana nyumba ile ile ndogo, chumba kimoja, haoni ni shida, haoni ni tatizo. Mtu ana mabati yale yale yametoboka toboka, haoni umuhimu kuna bati lingine. Ukuta umeanguka, dirisha ni bovu, haoni umuhimu wa kutengeneza dirisha lingine, yuko pale pale. Jambo la kwanza ni uwezo mdogo wa kuona tatizo.
Ndio.
Uwezo mdogo wa kuona tatizo unakusababishia usisonge mbele. Unasema mimi bwana nimetosheka na mshahara wa shilingi 50,000, wa shilingi 60,000, unanitosha kabisa.
Ndio mama.
Kwa hiyo wewe hauna maono mengine, hauna mpango mwingine. Lakini kama ukiona tatizo kwamba 50 hainitoshi, nataka 500,000, nataka milioni, utafanya bidii kwamba uvuke hicho kiwango uende kiwango kingine.
Yes. Yes. Ndio.
Naongea na mtu hapa, kama umeelewa mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, mama. Amina.
Ukishaona tatizo, hatua inayofuata ni kuvuka mto, kuvuka ng'ambo ya pili. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ni mtenda dhambi, haoni kile kitu kama ni kikwazo, ataishi hapo hapo.
Yes, amen.
Wiki iliyopita alitufundisha mtumishi wa Mungu Stanley akasema kuna dhambi nyingine ni vifungo.
Ndio.
Yaani sio ile ya kuamua kwamba naacha. Mimi naamua kuacha uongo. Kuanzia leo sitaki uongo. Kama ni kifungo huwezi. Kama ni kifungo inabidi tukemee kabisa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Roho ya uongo, roho ya uzushi, toka!
Ndio. Yes. Ndio.
Inakuachia. Lakini moyoni unatamani kabisa, mimi nataka nikae na watu wote kwa amani jamani, yani watu wote. Nimekuwa mchonganishi kila mahali kila mahali. Sasa nataka nikae tu, yani niwe tu mtu mwema. Ukijitahidi huwezi. Kwa nini? Ni kifungo.
Ndio ma.
Kama ni kifungo kinakaripiwa, kinakemewa kwa jina la Yesu, kinakuachia.
Yes. Ndio.
Lakini kwa hiari yako huwezi kutoka hapo. Hasa kama tatizo hujaliona utakaa hapo hapo. Lakini unapoona tatizo na kulikataa, unakuwa unakwenda ng'ambo ya pili. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini kitu kingine, huwezi vuka mto bila kuhani mbele yako. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Nikasema asubuhi hapa, maji ya Jordan yalikuwa yamejaa mpaka kwenye kingo zake.
Ndio.
Watu hawakujua watafanya nini.
Yes.
Wasomi hawakujua, wenye pesa hawakujua, wajuaji hawakujua.
Ndio. Yes. Wote.
Maji yamejaa, yapo kwenye kingo.
Ndio.
Tunafanyaje? Makuhani wakasogea, Kwa agizo la Bwana, kwa kumsikia Bwana na kumtii Bwana.
Yes. Ndio. Wa majeshi aliye hai.
Akasema nendeni. Walipofika, walipoingiza miguu yao kwenye maji ya mto Jordani, maji yaliona miguu ya makuhani, maji yakagawanyika.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa hivyo huwezi kuvuka ng'ambo ya pili kama hauna kuhani aliye mbele yako.
Ndio. Ndio.
Pigie Bwana makofi kama unanielewa.
Ina. Yes.
Ili uvuke lazima uwe na mtu mbele yako akuambie huu mto hapa kuna kina kirefu, hapa kina kifupi, tupite huku, tupite huku, tupite huku, hatimaye mnavuka salama.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Hivyo yule aliye mbele yako lazima ahusike 100% kugawanya maji upite salama.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini majeshi ya Farao yalimezwa na maji? Swali. Majeshi ya Farao yaliona yale maji kama kitu cha kawaida. Hawakuwa na ufahamu wa rohoni. Wakaona wana wa Israeli wamepita kwenye maji, hii jambo la kawaida tu, kama wamepita na sisi tutapita.
Ndio.
Wale ni watu kama sisi, na sisi tumewazidi kiuchumi, lazima warudi waendelee kutumikia. Lakini yale maji yalijua wana wa Israeli na kina nani, jeshi la Farao ni wakina nani.
Yes. Ndio.
Wakati jeshi la Farao linakuja lilimezwa na yale maji, maana maji yalisema wana wa Israeli tunawajua, wameshavuka, wako salama.
Yes. Ndio. Hey. Wote.
Nyinyi ni akina nani?
Hey.
Mbona hatuwajui?
Ndio.
Maji yakakasirika, maji ukasirika kumtetea mteule, maji yakashikwa na ghadhabu.
Yes. Ndio. Yes. Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Maji yakasirika yanameza mtu, yanampoteza mtu, yanamharibu mtu.
Ndio. Yes. Hey.
Mchana wa leo kuna watu wanakufuatilia mahali, wanakufuatilia mahali mahali.
Leo, leo. Yes.
Arabakata besokotama rebeka talama kasakata meka toyaba, wote wanaokufuatilia arabakasekatorima kasakaba, nafungulia mto kwenye ulimwengu wa roho, nafungulia mto kwenye ulimwengu wa roho.
Hey. Yes. Wote. Leo. Jina. Yesu. Leo, leo. Jina la Yesu.
Huo mto waswage, huo mto wameze, huo mto wapoteze kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wote. Yesu. Tayari. Yesu. Hey. La Yesu. Jina la Yesu aliye hai.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Wale wakasema, sisi Bwana ni watu wa vita, sisi Bwana tuna magari, sisi Bwana tuna farasi.
Hey. Ndio. Yes.
Hawa na Waisraeli wakina nani? Hakina nani hawa?
Hey.
Wamepita na sisi tunapita.
Ndio.
Nataka nikwambie, anakopita mteule wewe huwezi kupita.
Yes.
Arabakasakata makorebakata.
Ina.
Njia ya mteule ina malaika, njia ya mteule ina Mungu.
Yes. Aliye hai.
Anayepita hiyo njia, na wewe ukipita, nataka nikwambie unamezwa, unaharibiwa, unapotezwa.
Yo. Hey. Yes. Yo. Yes.
Maana hiyo njia inaonekana kwa macho ya rohoni.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina. Yes.
Majeshi ya Farao hawakuona bahari ni tatizo, waliamini sana. Lengo lao ni kurudisha wana wa Israeli waendelee kuwatumikia.
Ndio.
Mnakwenda wapi ninyi? Ninyi mkae hapa watutumikie. Nyinyi ni watumwa, hamtaki kuwa na uhuru. Nataka nikwambie, mahali ulipo, magonjwa huweza kukutumikisha, madeni huweza kukutumikisha, lakini Bwana akiingilia kati, kama anavyoingilia kati mchana wa leo na mafuta haya mpenyo, kuna mahali unaenda wewe, kuna mahali unaenda wewe.
Yes. Ndio. Ndio. Kristo aliye hai. Yes. Yes. Ninatoka jina la Yesu.
Naona unapenya wewe, naona unapenya wewe, naona unapenya wewe.
Yes. Jina la Yesu.
Mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kuokoa.
Mkono wa Bwana. Yes.
Rabaseta makaraba, wala sikio lake si zito likashindwa kusikia.
Yeah. Ndio. Hey. Yes.
Anasema lakini
Ndio. Eh.
maovu yenu yamewafarakanisha
Mm. Ndio mama.
na Mungu. Kumbe maovu huzuia muujiza.
Ndio.
Maovu huzuia kuvuka ng'ambo ya pili.
Yes.
Maovu hufanya bahari ikae pale pale. Maovu huipa bahari mizizi, uhalali.
Ndio mama.
Maovu hukupa wewe uhalali wa kutumikishwa.
Ndio.
Lakini Bwana anasema mkono wake si mfupi, sikio lake si zito hata isiweze kusikia.
Yes. Ndio. Yes.
Ila kuna kitu kinazuia hapa, kuna mto hapa. Maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu.
Ndio.
Mtu wa Mungu, ili njia yako iwe njema, njia yako iwe sawa, kimbia maovu, kataa maovu.
Yes. Ndio. Yes. Amina mama.
Maovu ni leseni inayompa uhalali shetani kukutesa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jambo la tatu, hawa majeshi ya Farao hawakuona wana wa Israeli ni tatizo. Walichukua kuwa ni watu duni sana. Wao walitumaini vifaa vya kijeshi walivyokuwa navyo na kujiamini na kujiaminisha kuwa wataweza. Hawakujua uwezo wa Mungu dhidi ya watu wake. Wakati wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari, mimi na wewe tulitaje jina la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Tufanye nini tuweze kushinda na kuvuka ng'ambo ya pili na kutokuwa kongwa la utumwa? Jambo la kwanza, tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Ili tushinde, tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Jambo la pili, tuwe na moyo wa ibada. Jambo la tatu, tuwe na moyo wa maombi, tuwe na maisha safi, tuwe na neno la Mungu ndani yetu, lakini pia maisha ya unyenyekevu na utii yanatusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ndio nasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake.
Yes.
Ukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu ambao ni hodari, anasema atakukweza kwa wakati wake.
Yes. Wake.
Kumbe kuna wakati wa Mungu wa kutoa ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine.
Ndio.
Utayari wako, utii wako, unyenyekevu wako utakufanya uende ng'ambo ya pili. Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yes.
Lakini ukivuka ng'ambo ya pili, usianze sherehe, usianze biriani, usianze pilau. Ukivuka ng'ambo ya pili, tabia yako iwe ile ile ya maombi, kumsifu Bwana, kumsikiliza Bwana, kutembea na yeye, utadumu ng'ambo ya pili.
Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Watu hurudi ng'ambo nyingine ile mbaya kwa kukosa kumsikia Mungu, kwa kukosa kumtii Bwana.
Ndio.
Amefika mahali fulani, amerelax. Hiki nilikuwa kwa kweli natamani sana nijenge nyumba. Nishajenga nyumba kama hii hapa. Vya nini mwenzangu? Vya kufunga funga vya nini hivyo? Vidonda vya tumbo. Nilikuwa nahitaji nyumba nishapata. Nilikuwa nahitaji mchumba nishapata. Wewe mchumba sio ndoa.
Yes.
Bado kuna safari ndefu, na hata kama una ndoa bado kuna vipingamizi vingi.
Ndio. Yes.
Lazima uombe, usikae hapo kabweteka.
Ndio. Hey.
Kwa kweli mimi mke wangu hanaga shida. Mke wangu mimi miaka mpole, hana shida. Huyo huyo mpole huyo
Hey. Ndio.
anaweza akageuka ukashangaa. Kwa nini umevuka ng'ambo ya pili, unafanya sherehe, unarukaruka, unakimbia? Kwa Bwana jamani, hakuna kutulia.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, amen.
Ili uvuke ng'ambo ya pili, lazima uwe mtu wa vita.
Ndio.
Wanaovuka, wanaoshinda si watu ujiuji,
Ndio.
watu wakakamavu kwenye roho, watu gumegume kwenye roho.
Yes. Ndio.
Anasema navuka hapa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Unani wewe mlima mbele yangu?
Yes.
Utakuwa tambarare.
Jina.
Si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu zangu, bali kwa nguvu za Bwana utakuwa tambarare.
Ndio. Yes. Roho. Ndio.
Wanaovuka ni watu wa vita.
Yes.
Wokovu ni vita, kwa taarifa yako.
Ndio.
Wale wanaoimba eti ukiokoka eti basi chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu, nitakunyang'anya hiyo gari wewe.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuchukulii vyote. Hizo nyimbo sio nyimbo za kiroho, ni nyimbo za watu walioshindwa vita.
Ndio.
Anayeenda ng'ambo ya pili ni mtu hodari kwenye vita, anayejua kupambania haki yake, anayemwambia shetani rudi nyuma.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Vita na shetani mpendwa, kwa ng'ambo ya pili usikae kiasara hasara.
Ndio.
Nilikuwa naangalia wanaombaga, jamani wanaombaga, ile kanisa wanaomba. Jiingize umo umo kwenye hayo maombi, umo umo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi na rafiki yangu nampenda sana. Huwa namsema anaitwa Dosa, William Dosa. Yule na mke wake wamenifundisha maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanipeleka huko, tunaenda mahali mbali huko. Wakati huo nilikuwa naishi Mzumbe Morogoro. Nafika kule sijui kuomba, lakini wanavyoomba mimi niko nyuma tu hapa. Niko nao tu hivi. Yaani masaa yaende, masaa 4, huyu mzee vipi? Yaani wapo tu. Akishika mikono yake nyuma hivi, hey, kitaumana.
Ndio.
Lakini maombi ni mazoezi.
Yes.
Mambo ya kiroho pia ni mazoezi.
Ndio.
Kufunga ni mazoezi.
Yes.
Unajaribu. Hebu nijaribu leo kufunga mpaka saa 12 na kuwaje. Asubuhi sinywi chai, mchana sili, jioni siku ya kwanza nimeweza. Hey, haleluya Bwana. Nakula, kesho naanza. Hebu nianze siku mbili na kuwaje. Hata kufunga tatu kavu, mtu anakwambia amefunga 40, usifikiri 40, hiyo 40 amefanya mazoezi kwanza.
Ndio.
Yaani ameacha kula vyakula. Yaani unaweza ukaacha kula, tumbo lizoee, unaweza ukaacha kula asubuhi, ukala mchana, jioni hauli. Unapoanza kuingia zile 40 hazikusumbui.
Yes.
Hasa wewe umekula ugali na njegere na bamia, dagaa mchele, alafu kesho naingia 40.
Hey. Ndio. Hey.
Leo 40 utakufa.
Yes.
Bwana asifiwe. Utakufa na umefunga. Umekosa nini? Akili. Tumbo lazima lizoee. Tatu kavu najiandaa. Asubuhi sili, nakula mchana, jioni sili, nalala.
Ndio.
Kesho nakula asubuhi, mchana sili, jioni sili, nalala. Ukiingia tatu kavu, tumbo limezoea.
Yes.
Mwenzangu tatu kavu jana kala bamia, makande. Ay, makande na mtindi.
Ndio.
Halafu asubuhi niko tatu kavu. Ikifika saa 6, hey, unasikia kama vyura tumboni. Mtindi unatafuta sehemu ya kutokea hapo.
Yes.
Makande yametuna huko tumboni, utakufa.
Ndio.
Tumia akili, pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, Mama. Amina.
Naongea na mtu hapa.
Yes.
Kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahiroth kati ya Migdoli na bahari, ukabili Baal-Sefon, mtapanga mbele yake karibu na bahari. Na Farao akasema katika habari ya wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitakufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye akafuata nyuma yao, Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Yes, amina.
Kuna wakati mwingine Mungu hufanya migumu mioyo ya maadui zako ajipatie utukufu.
Yes.
Mungu hapa anasema nataka Farao ajue kwamba niko mimi mtawala.
Ndio.
Mungu niko ambaye niko.
Yesu.
Nitaufanya moyo wake kuwa mgumu. Kumbe kuna wakati Mungu hufanya moyo wa adui yako uwe mgumu. Yaani umemshinda namba 1 anakwenda namba 2.
Ndio.
Ukimshinda namba 2 anakwenda namba 3. Namba 3 anakwenda namba 4. Yaani anatafuta mbadala mbadala. Jua Mungu kafanya moyo wake mgumu ili amfyeke apotee.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu ni wa ajabu sana. Kuna mambo mengine hayatokei bahati mbaya, ni mipango ya Mungu. Mipango yetu si mipango ya Mungu. We kazi yako ingia vitani tu.
Ndio. Yes.
Ingia kwenye vita.
Ndio.
Kataa ukaa ng'ambo ya mto.
Jina la Yesu.
Pangua, pangua mawe, pangua milima, pangua, pangua, pangua.
Yote. Ndio.
Kwenye bonde jaza kifusi.
Jina. Yes.
Ulimwengu wa roho jaza, jaza, jaza. Halafu utapita katikati ya nchi kavu kwenye maji.
Amina.
Katikati ya kilio, wengine wanalia, wengine wanalia, wewe unapita unaimba wimbo mpya. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, majaribuni ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Hapo hapo watu wanapolia, wewe utapenya hapo hapo na kicheko.
Yes mama.
Kwa nini? Una Mungu moyoni.
Aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mstari wa 5 Biblia inasema mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hawa watu. Na wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandaa magari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na makida juu ya magari yao yote. Na Bwana akaufanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu walikuwa watumwa, wanatumwa kata majani, chimba chokaa, ponda mawe.
Ndio.
Lakini wakati wa Bwana umefika. Biblia inasema kwamba wakatoka kwa jeuri.
Jeuri.
Nataka nikwambie, nyimbo zikiimbwa hapa, mtafakari Bwana, tafakari maandiko.
Yes.
Wanasema jeuri yangu mimi ni Yesu Mnazareti, fahari yangu mimi ni Yesu Mnazareti.
Eh.
Yaani kwani wewe una jeuri wewe?
Eh.
Wewe una ubavu wewe? Fahari yako ni Bwana, nguvu zako ni Bwana.
Yes.
Ndio maana wakichimba mashimo wanadumbukiaga wenyewe.
Ndio.
Ni Bwana.
Yes, mama.
Nataka nikwambie ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ndio. Yesu aliye hai. Yes.
Sasa wewe watu ambao walikuwa wanawatumikia lakini wakatoka kwa jeuri.
Eh.
Mtu ameandaa magari 600
Ndio.
kufuatilia watumwa warudi. Watumwa wangu ambao nawamiliki warudi. Magari 600, wanajeshi, maakida.
Eh.
Lakini wana wa Israeli waliendelea mbele wakimwangalia Bwana na Musa mtumishi wake.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mahali popote ambapo kuna Yordani na kuzuia, nataka nikwambie mchana wa leo, geuka, mwangalie Bwana, mwangalie Bwana, mwangalie Bwana, usiangalie watu.
Hey. Yes. Yes, mama. Ndio. Yes. Ndio.
Tatizo lako wewe, umechukua watu ukawaweka nafasi ya Mungu.
Ndio.
Yaani kama mjomba wangu asipotokea hapa, mimi kwisha. Mungu anakaa pembeni, maana mjomba umemfanya amekuwa nani? Mungu. Lakini ukisema ninamngoja Bwana hapa hapa, Bwana atanitokea.
Ndio. Yeah.
Bila shaka mkono wa Bwana utanitoa hapa.
Ndio.
Nataka kuambia unatoka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maana Mungu hapingani na neno lake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kutoka 14 mstari ule kuanzia wa 10 Biblia inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakiinua macho yao, tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana na wakamwambia Musa, je, kwa sababu ya kuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tatizo linapotokea usianze kulaumu viongozi.
Ndio.
Wana wa Israeli walipoona majeshi yanakuja, farasi zinakuja, badala ya kukaa kwenye maombi, we Musa, hii ndio nini sasa? Kwani kule kulikuwa hakuna makaburi? Haya, umetutoa, tumekufuata, Wamisri hawa wanakuja. Ukiwa kwenye changamoto yoyote, usilaumu viongozi.
Amina mama.
Jikague wewe kwanza, upande wako na Bwana mmekaakaaje?
Yes.
Je, wewe ni mwenye haki mbele za Bwana? Lakini wewe ni kulaumu tu. Naona kwa kweli viongozi wakina mama wanalegalega. Wewe ndio umelegalega.
Hey.
Walipolega wewe simama hapo, tia nguvu, pambana.
Ndio. Yes. Ndio.
Hili swala hili viongozi wangelikalia hili lingekuwa sawa. Wewe umekalia waga wapi?
Ndio.
Hata wewe ni kiongozi, umeokoka, wewe ni mwanajeshi wa Bwana,
Yes. Ndio.
wewe ni rungu la Bwana, silaha zake za vita, anakutegemea wewe.
Yes. Ndio.
Ukiona mahali pameshindika, pana shida, wewe jitokeze pale, ziba pengo.
Yes.
Najua viongozi hawa hawaeleweki. Wewe unaeleweka?
Hey.
Wewe si uko humo humo humo?
Ndio.
Basi na wewe hueleweki. Kama wewe unaeleweka, toka katikati yao.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Kutoka 14 mstari wa 15, Musa anasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Musa analaumiwa na watu. Anasema haya sasa tunakufa jangwani kule Misri, japo tulikuwa watumwa, lakini pilau la mbuzi aka tulikuwa tunakula. Kondoo tulikuwa tunapata hapa, tulikuwa tunapa utumbo, lakini tulikuwa kwa nyama ya kondoo. Haya mwenzetu tuleta huku leo hii imekuwaje? Musa akamlilia Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukipewa shutuma nzito na hauhusiki, zipeleke kwa Bwana.
Ndio. Amina. Yes.
Usizitawanye, zipeleke mbele za Bwana.
Amina mama.
Mwambie Bwana, soma hizi ndio shutuma hizi.
Yes.
Soma Bwana, kuna ukweli hapa Bwana, soma.
Ndio. Yes.
Musa wakati amelia Bwana, Mungu anambia, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, na wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, na wataingia na kuwafuatilia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa majeshi na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake, na Wamisri watajua kuwa mimi ni Bwana Mungu nitapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi? Si una fimbo ya Musa? Nyosha fimbo. Bahari ikiona fimbo, mimi niko ndani ya hiyo fimbo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana nakwambia mwanzo, ulicho nacho mkononi ndio silaha yako ya kwanza ambayo Mungu ataitumia hiyo uvuke ng'ambo ya pili.
Ndiyo.
Hebu niambie kwa akili za kawaida tu, kuna uwiano gani kati ya fimbo na bahari? Bwana asifiwe.
Amina.
Ingekuwa labda Mungu angetengeneza maboza pale kwamba yananyonya maji ya bahari kidogo, ingeleta akili kwamba labda anaweza akanyonya haya maji yakaisha, lakini fimbo, Musa akanyosha fimbo akapiga maji yakagawanyika, wana wa Israeli wakapita katika nchi kavu, wakamtukuza Bwana aliye msaada wao. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hiyo Kutoka 14 mstari wa 26 anasema Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya maji yarudi tena juu ya Misri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari na kulipambazuka bahari karudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawafukutia mbali hawa Misri kati ya bahari, yale maji yakarudi yakafunikiza magari. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Muujiza wa mtu aliyeokoka ukiufuatilia uharibu, utaharibiwa wewe.
Yes. Ndio.
Wakati wamevuka bahari ya Shamu, magari yakapangwa. Mungu akasema acha yapangwe, acha yawe hivyo, lakini mimi Mungu nitawafurikisha, nitawamaliza, nitawapiga.
Ndio. Yes. Wote.
Kuna vita vingine mtu wa Mungu yatakiwa unyamaze kimya.
Ndio.
Ukiona mtu wako kuna viambaza, we ingia kwenye maombi ya vita.
Yes.
Maombi ya vita yatakupa ushindi, na adui atakaa kimya. Jibu lake atasema huyu mtu ana Mungu, huyu mtu ana Mungu.
Yes. Ndio.
Atakuwa mshuhudiaji mzuri wa Mungu uliye naye.
Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Ezekiel sura 36 mstari wako wa 25 Biblia inasema, nami nitanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Bwana atatunyunyizia maji, tutakuwa safi. Naomba tusimame kwa ajili ya mafuta ya upenyo.
Ndio.
Hebu tuende kitabu cha Kutoka 27:20. Biblia inasema, nawe waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru, ili kufanya ile taa kuwaka daima.
Amen.
Ni wakati mzuri ambapo tunakwenda katika mafuta ya mpenyo mchana wa leo. Hebu fungua moyo wako, kwa sababu kuna kitu ambacho Bwana anakwenda kufanya cha kimpenyo katika maisha yako. Mafuta ambayo Bishop anakwenda kupaka mchana wa leo, anasema ni mafuta maalum. Neno la Mungu nasema yaliagizwa yaletwe mafuta maalum ambayo yatasababisha taa kuwaka. Mafuta unaokwenda kupakwa mchana wa leo yatasababisha nuru yako kung'aa mahali popote utakapokwenda. Mafuta ambayo unakwenda kutiwa mchana wa leo sio mafuta ya kawaida, ni mafuta ambayo yatakupa kupenya mahali popote ambapo utakanyaga, Tarajia mpenyo. Inawezekana ulianzisha jambo likakwama. Inawezekana kuna hatua ulikuwa unaziendea lakini zikakwama. Kwa upako wa mafuta ya mchana wa leo, inauona mpenyo mkubwa mbele yako. Inaona biashara yako ikipenya kwa jina la Yesu. Inaona Bwana akiinua uchumi wako kwa jina la Yesu. Inaona mahali ambapo ulikuwa umekaa kwa muda mrefu, Jehova akifanya jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Unapoingia katika ibada hii, muamini Bwana tu, kwa sababu mafuta unaokwenda kupakwa ni mafuta maalum. Hautabaki kama ulivyo. Karibu Bishop.
Na maandiko yameeleza wazi kwamba mafuta safi, mafuta ya mzeituni yatafanya taa yako iendelee kuwaka. Taa yako ya mahusiano itawaka. Taa yako ya uchumi itawaka. Amen.
Hakuna kama wewe Mungu, wewe ni mfalme wa wafalme, ni mfalme wa oh, Bwana wa mabwana, Alfa, Alfa na Omega, umetukuka wewe,
Mfalme wa wafalme,
oh, Bwana
Bwana wa mabwana,
hakuna kama wewe. Sema wewe ni mfalme, wewe ni mfalme
wa wafalme,
Bwana, Bwana wa mabwana, Alfa, Alfa na Omega, umetu wewe, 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 wewe ni mfalme wa Bwana, Bwana wa hakuna kama wewe Bwana,
wafalme, hakuna kama wewe.
Sema hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Amos. Oh, sema tena hallelujah, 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 amen, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sema hallelujah. Mbinguni wanaimba hallelujah. Maserafi wanaimba hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Zahiria tuwazavyo unaweza kufanya, unaweza Yesu. Zahiria tuombavyo Bwana, zahiria tuwazavyo, unaweza Bwana kufanya, unaweza ye, zahiria, zahiria tuo, zaidi, zaidi ya tuwazavyo, unaweza kufanya, unaweza Mwaminifu Bwana, kila siku Bwana na kila saa mwaminifu Bwana, sema kila siku, kila siku, kila saa,
kila saa.
Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo linakwenda kupita na kuvuka ng'ambo ya pili, lakini pia kuna mpenyo mkubwa juu ya watu wako, e Bwana. Pokea sifa na heshima na shukrani na utukufu mwingi mbele ya kiti chako cha enzi. Napoenda kutawanyika Bwana, tawanyika na kila mmoja wetu, e Mungu. Mtunze, muhifadhi, mbariki katika jina la Yesu. Wiki hii ikawe wiki njema, wiki ya baraka na ushindi mkubwa na mpenyo mkubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Imetendeka. Amen. Amen.
Amen.
Yesu, karibu kwangu.
Ni nani kama wewe? Nani kama wewe?
Karibu kwangu. Ewe Yesu,
Hatujaona Mungu mwingine, hatuna baba mwingine wa kumlinganisha na wewe. Tumekuona Jehova.